Taarifa kutoka ndani ya klabu ya Simba inasema: taarifa kwa umma. Simba Sports Club inasikitishwa na vitendo visivyo vya kiungwana dhidi ya klabu yetu kuelekea mchezo wa ligi kuu NBC dhidi ya Yanga, Simba ikiwa ni timu ngeni. Kwa mujibu wa kanuni namba 17 kifungu cha 45 ya kanuni za ligi kuu bara, timu mgeni ina haki ya kufanya mazoezi kwenye uwanja wa mechi angalau mara moja kabla ya siku ya mechi katika muda tarajiwa wa mchezo husika. Kwa makusudi, Simba imenyimwa haki hiyo licha ya kufika uwanjani katika muda husika. Katika sintofahamu hiyo, Simba iliarifiwa na meneja wa uwanja kuwa hana maelekezo ya kuruhusu mazoezi kufanyika bila maelekezo ya kamishna wa mchezo. Pamoja na kamishna wa mchezo husika kufika, mabaunsa wa klabu ya Yanga walivamia msafara wa Simba huku wakiendelea na vurugu na wakizuia msafara wa Simba kuingia uwanjani kufanya mazoezi. Jitihada za Simba kupata ufumbuzi wa changamoto hiyo hazikuzaa matunda kwa zaidi ya masaa 2 kabla ya Simba kuondoka eneo la nje ya uwanja kwa sababu za kiusalama ambazo zilirekodiwa kwa ajili ya ushahidi. Kufuatia ukiukwaji wa taratibu za mchezo, Simba haitoshiriki mchezo husika na haki zote zimehifadhiwa. Simba inahimiza kuchukuliwa kwa hatua stahiki dhidi ya wahusika wote wa sakata hili. Imetolewa na management klabu ya Simba. Hii ni TNTV, endelea kufuatilia ili kujua undani zaidi wa kinachoendelea katika mchezo wa dabi uliotarajiwa kufanyika leo kati ya Simba na Yanga.